Ziibiwe ewe kuingia nchi jirani. Kwa mandugu zangu nilikuwa nimeenda kuwatembelea, imeshindikana wadau. Yellow fever ninayo, passport ninayo, sehemu ya kulala ya BNB nisha book, tiketi ya ndege nisha book, kwenda kumeshindikana, imebidi nirudi home Kenya. Oh! Nipoteze nyeti ziibiwe. Imebidi nijihami. Nimejihami, I am ready. Ha? My nyets. Ah, I can misplace anything else, even the phone I will buy. My nyets. Nafanya nini siku moja Qas-kazini? Nimelala, nimeamka, I don't have nyets. Ai, nawaelewa sana ambao wamechukua hatua ya kujikinga because a nyet is a something that is an important something in the importantness Of the life of somebody importantful.
Tunduma.
Ngoja, unajua nyet is ina lost aje? Unashikwa tu mama yangu, ama pale getini yule mwenye kunini kufrisk watu pale airport angenishika tu mi nikapanda ndege, nikienda chooni pale loo pale latrine kwenda ku ease myself before ni touchdown pale Dar es Salaam, I don't have nyets. Ama ngoja wangeniacha nifike mpaka huko, alafu sasa pale kutoka, ama Uber driver wangu angenishika sasa, ile nampa bagi, alafu anishike kwa bahati mbaya nifike hotelini, I don't have nyets. I know my nyets, lakini sasa nyets zangu ziko hey, nimezikinga kweli? Are my nyets safe? Unaona sasa hii pin, so unaona hii pin imeifunga, ni kama my legs are closed, nanielewa? Yani hata akinishika huku sehemu za chini, miguu kuanzia hapa kwa kiuno, hii pin inafunga kuanzia kiuno mpaka magoti. Hata mtu atumie nyundo, no. Umeelewa? The nyets, they are not losting. Na unaona hii rubber band, wewe kuiweka imeshikana na mwili wako. Hii ni kama ancestors wako wanakuguide. Sasa ile kifaa watatumia, wanatumia touch, the sense of touching imekaba, it's a cab. Let's go to Tanzania, we are ready, let's go.